Utu neno dogo sana. Unapokosekana kwa mwanadamu, basi hakuna tena thamani kwake. Hivi nikuulize tu, uliwaza vizuri wewe? Umewaza vizuri, umefikiria kuhusu kumfanyia mdogo wako huo ushirikina wako? Umewaza? Hivi unamfanyia mdogo wako ubaya kwa sababu ya mapenzi? Kweli wewe uko sawa wewe? Eh? Naongea na wewe. Mwanzoni mimi nilijua mnataniana tu. Kumbe hakuna, ulikuwa serious kabisa, yani umeamua kuua. Unaamua kuua, tena unamuua mdogo wako. Hii haiko sawa hii. Wewe una shida gani wewe? Yaani kumbe una roho ngumu sana wewe. Umenitia aibu, yani umenitia aibu. Sasa nisikilize. Ukishindwa kuishi na sisi, ukishindwa kufata matakwa ya familia, naomba jiangue tu kwenye familia yetu. Yaani jitoe mwenyewe kabla hatujaamua kukutenga. Hatuwezi kuishi na mtu wa namna hiyo sisi. Yaani hatuwezi kuishi na mtu wa design yako. Wewe hiyo roho umetoa wapi? Unataka kuua tena ndugu yako? Huu ni uchuro jamani. Ha? Yaani wewe muonekano wako na matendo yako ni vitu viwili tofauti, wala ufanani navyo. Kweli kufanya ibada sio kuwa na imani, unaweza kuwa mnafiki tu.
Kwani umekumbwa na nini shemeji yangu? Eh?
Wewe usiniite shemeji. Naitwa Radhina. Kaa kwenye mipaka yako. Sitaki uikaribie familia yangu.
Itakuwa ngumu kiasi. Maana familia yako ni familia yangu.
Wewe unajifanya mnazo eh? Unajifanya chizi eh? Unajitoa ufahamu. Huna nafasi hiyo. Ikiwa umeanza kuwa muongo kabla hata hiyo nafasi hujaipata, je, ukija kuipata itakuwaje? Alafu unataka nini wewe? Mbona mke Mungu amekupa mzuri tu yule dada? Yaani wanaume bwana, hata mweleweki mnataka nini yani?